Kikosi cha wananchi kwa hivi sasa kimeongezewa mchezaji mpya na huyu si mwingine ni Jonathan. Jonathan bwana, sasa unahitaji kufahamu sifa zake kwa sababu jana nilikwisha kuambia nikakueleza kwamba nitakuletea sifa za mchezaji huyu ambaye amekwisha kutambulishwa katika timu hiyo ya wananchi kwa maana ya Yanga Sports Club. Anaitwa Jonathan Ikangalombo Kapela. Kwanza zipo baadhi ya sifa ambazo unahitaji kuzifahamu ili kumjua vyema kabisa mchezaji huyu na kujaji pia uwezo wake ambapo atapoanza kwenda kucheza, japo kuna muda takwimu zimekuwa sio chanzo cha mchezaji kufanya vibaya ama kufanya vizuri, kwa sababu inategemeana naye yupo katika hali gani katika wakati huo. Sasa huyu anaitwa Jonathan Ikangalombo, anacheza nafasi ya winga wa kulia, pia anaweza kucheza mshambuliaji wa kati na winga wa kushoto, na ametokea klabu ya AS Vita. AS Vita ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na utaratibu wa kutoa wachezaji wazuri kweli kweli, lakini pia Yanga sio mara ya kwanza kwenda kuchukua mchezaji katika timu hiyo ya AS Vita, kwa sababu AS Vita ukitaja timu ambazo ni bora na timu kubwa kwa hapa Afrika huwezi kuacha kuitaja AS Vita kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Lakini sasa ngoja nikwambie pia kwamba huyu amewahi kucheza club moja inaitwa DC Motema Pembe ama Daring Club Motema Pembe, lakini pia pamoja na AS Vita Club ambayo amekuwa akitumikia. Sasa kunako michuano ya kimataifa mchezaji huyu katika taifa la Congo amecheza michezo miwili akiwa na timu ya taifa, lakini bado takwimu hizi huenda hazijakaa sawa kutokana na zimeendelea bado pia kupakiwa kwenye baadhi ya sehemu mbalimbali ambapo pia tunaendelea kuzifuatilia ili kupata usahihi wake. Lakini akiwa AS Vita amefunga mabao 6 kutoa assist 8, ambapo sasa sifa na uwezo wake, kwanza ana kasi kubwa, ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi za ushambuliaji, ambapo miongoni mwa eneo hili la ushambuliaji Yanga bila shaka wanahitaji mtu kama ambavyo huyu amekwisha kutambulishwa na kuingia ndani ya kikosi cha wananchi, kwa sababu eneo la ushambuliaji ni miongoni mwa maeneo muhimu sana katika kupachika mabao, na timu inapofunga basi ndio inapojihakikishia ushindi. Lakini pia huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na mchango muhimu katika timu yake kwenye mashindano mbalimbali ndani na nje ya nchi ya kimataifa, kwa sababu tu uwezo wake umekuwa ukiamua, na amekuwa akishuhudiwa huko kwa baadhi kwenye mitandao ya kijamii watu wakipost zile video zake akiwa na sakata kabumbu, na kweli umeona jinsi gani ana uwezo wa kuchambua, lakini pia ana uwezo wa kupiga mashuti, jambo ambalo huenda likaenda kumsaidia katika kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, lakini pia huenda akaenda kuwa msaada mkubwa kweli kweli katika timu ya wananchi ya Yanga. Lakini ndio hivyo bwana, tayari usajili huu umekwisha kufanyika na unakwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi.